Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea taarifa zetu zenye uhakika saa 24 pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Pia kizuri zaidi ya kwamba pindi utakapoweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, hapo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kuambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo bila kuweza kuhangaika kwa lolote. Bana, maoni yako ni muhimu kabisa ukiniachia hapo kwenye upande wa comment au unatizama taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania, kama ni mkoa na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, ukiweza kushuhudia wakiweza kutetea taji lao waliweza kulipata msimu uliopita. Ikumbuke klabu ya Young African mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wekundu wa Msimbazi ambao ni wapinzani wao ambao wanaonekana ni wachovu kweli kweli kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na hata kwenye mashindano mengine, kikosi chao kinaonekana kama hakiko timamu vile. Yanga wenyewe mpaka sasa hawana taji lolote, huku wekundu wa Msimbazi mashabiki wakiweza kutamba kwamba wana kombe, wana taji. Sasa hivi wana mataji mawili ndani ya Tanzania, ambapo wana kombe la Ngao ya Jamii pamoja wana kombe la Muungano ambao wameweza kushinda baada ya kuweza kumpiga Azam FC bao 1-0 kule Amani, kwenye uwanja wa Amani Stadium kule Zanzibar, katika sherehe zile za Muungano ambapo waliweka kombe pale ambapo Simba ameweza kulitoa kombe lile. Sasa kwa upande wa klabu ya Young African, yeye bado anaendelea kuweza kulinyatia kombe lake la ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kwa siku ya jana na yeye aliweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania, baadaye akaweza kumpiga bao 1-0. Hapo anazungumzia Coastal Union, bao pekee la Joseph Ngwede likaweza kumaliza mtanange ule. Yanga kapanda akazidi kusogea juu kwenye msimamo wa ligi kuu akiweza kuzitafuta zile mechi tano za ubingwa. Sasa hapa kuna taarifa kuhusiana na Pacome Zouzoua. Unafahamu kwamba toka alipoweza kucheza mchezo wa Azam kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, walicheza na Azam pale dimba la Benjamin William Mkapa, aliweza kupata majeraha katika eneo lake la goti. Pacome Zouzoua haujaweza kumuona tena akiweza kurejea kwenye uwanja, yani kuweza kumshuhudia Pacome akiweza kupiga yale maball dansa yake manini, mapasi, kuweza kumuona mpaka hivi sasa, ambapo jana watu walitarajia kuweza kumuona katika mchezo wa Coastal Union, lakini mambo yakawa ni tofauti tena. Tukaelezwa kwamba Pacome hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Yanga wakicheza kwenye mchezo huo. Sasa taarifa ni kwamba mashabiki wameanza kuhoji ni nini ambacho kinachoendelea kati ya Pacome na uongozi wa klabu ya Young African. Pengine kuna watu wakisema ya kwamba sio majeraha ambayo ndo anamfanya Pacome aweze kukaa nje. Kuna mambo kadha ambayo yanamfanya Pacome aweze kukosekana kwenye mchezo huu, wengine wakienda mbali wakisema kwamba pengine Labda Pacome ana matatizo na uongozi wa klabu ya Young African, na ndiyo maana labda anaamua kupitishiemo humu kuonekana kama bado majeraha yake hayajakaa sawa, hataki kucheza, pengine labda akishinikiza uongozi labda umfanyie jambo fulani. Pengine wachambuzi wamekuwa wakiweza kulidadavua kwa engo hiyo. Lakini kitu kingine zaidi ambacho kinachoonekana pia labda kwenye maslahi, labda ameanza kuona labda pengine anataka kuweza kuondoka, labda kama kina Dube ambavyo wameweza kukipiga huko Azam wakisema kwamba hawana furaha, huwezi jua, pengine inaweza ikawa ni hivyo. Lakini achilia mbali swala hilo, pia Pacome labda kwa maoni yangu binafsi, pengine labda kukosekana kwa Pacome mpaka kufikia mechi 5, ambapo kila mechi ambapo Yanga wakielekea kucheza wanasema kwamba Pacome anaendelea vizuri, pengine mechi inayokuja anaweza akacheza. Inapita hiyo mechi umuoni, mechi inayokuja wanasema Pacome yupo kwenye recovering, ameanza kufanya mazoezi, lakini bado umuoni katika mechi. Nafikiri labda wakati Pacome anaumia katika mchezo dhidi ya Azam FC, pengine madaktari waliweza kumfanyia vipimo, labda Pacome aligundulika labda pengine jeraha lake ni kubwa mno kiasi kwamba labda lingechukua mwezi au miezi miwili kuweza kulikava, kuweza kupona lile jeraha, na pengine Yanga wakawa wana hofu kuweza kupeleka taarifa hii mbele ya hadhara, kwa sababu wakati huo walikuwa na ratiba ngumu ambao pengine labda ingeweza kuwatoa mchezoni, kuwaweka mashabiki zao katika wasiwasi mkubwa, pengine labda wakutaka kuweza kufanya hivyo, na ndio maana wakawa kila mara wanakuja na update ya kuonesha Pacome anaendelea vizuri. Kwa hiyo pengine taarifa hiyo labda pengine naweza kufikiri hivyo, kwa sababu hata ukimsikiliza kocha Miguel Gamondi mara kadhaa alizungumza akisema ya kwamba Pacome recovery yake inakuwa ni taratibu sana kiasi kwamba inamshangaza hata yeye mwenyewe kwa nini inakuwa hivyo, pengine angetarajia kuweza kumpata mapema sana. Kwa hiyo labda pengine Yanga waliweza kuona pana kuna uwezekano wa kuweza, hakuna uwezekano wa kuweza kutaja kwamba Pacome atarejea lini, pengine jeraha lake litakuwa labda ni kubwa mno kulingana na ratiba ambayo walikuwa nayo pale kwa wakati ule, wakaona wakisema hapa pengine italeta mzozo ama italeta mawasiwasi. Ikumbuke pale alikuwa na mechi na Mamelodi mara mbili nje ndani, pengine labda kusema kwamba Pacome labda atakaa mwezi mzima, pengine inaweza ikashusha morali ya mashabiki na nini, na ndio maana ukuweza kuona Yanga wakiweza kufanya hivyo, wakitoa tu matumaini kwamba Pacome atarejea uwanjani hivi karibuni. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna shida labda ya uongozi ambapo mashabiki wanadhani labda na wachambuzi, Pacome ungeweza kuona Pacome mpaka sasa yupo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na anaendelea kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweza labda kujiandaa na michezo mingine tofauti na hii ambayo imeweza kupita. Weka maoni yako kwenye upande wa.